Katika tume hizi nimesoma kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho wa ripoti ya tume ya kwanza, na nimepitia ripoti hiyo ya tume ya pili iliyokuwa inaongozwa na Profesa Osoro na ile nyingine ilikuwa inaongozwa na Profesa Mruma, kutoka peji ya kwanza mpaka peji ya mwisho. Hakuna mahali popote lilipotajwa jina la Jakaya Mrisho Kikwete na hakuna mahali popote lilipotajwa jina la Benjamin William Mkapa. Niwaombe Watanzania na magazeti, msiwachafue wazee hawa. Tufate yaliyomo kwenye tume, sio kwenye ripoti mnazozitengeneza ninyi mitaani. Kwenye tume mle hakuna mahali popote palipotajwa Msabaha, lakini magazeti yamekuwa yanatoa majina ya hawa watu. Nataka niwaombe Watanzania, tupende kuheshimu wenzetu na kuwatendea wenzetu tunayotakiwa kutendewa sisi. Tume ilisomwa, summary yote iliposomwa na Profesa Mruma haikutaja haya majina. Tume ya pili iliposomwa yote na Profesa Osoro, majina haya hayakutajwa. Sasa magazeti yameanza kubeba hilo bango kudivert issue tunayoenda nayo na kuanza kuchafua watu. Tutachukua hatua za kali kwa wale wote wanaotaka kutumia ripoti za tume kuchafua watu ambao hawakutajwa kwenye tume. Wakitaka waunde na wao tume zao, lakini tume niliyoiunda mimi na kuletewa taarifa haikutaja haya majina. Hatuwezi tukaanza kuchafua viongozi wetu waliofanya kazi kubwa sana katika taifa hili. Mimi nafikiri Watanzania waelewe, tuache kuchafuana.